Leo Jumapili ya 32 ya mwaka B, mwaka wa kanisa, ipo sauti ya hekima ambayo tunaisikia katika Injili ya Marko sura ya 12 aya 38 hadi 44. Ni sauti ya hekima ya Yesu Kristo. Ni sauti ambayo inakuja kwetu kutoka katika hili somo. Yesu baada ya kuwa ameona watu wakitoa mapesa kama sadaka, anamsifia yule mama maskini aliyetoa kila alichokuwa nacho kama sadaka yake. Ambia huyu ametoa kila kitu alicho nacho, lakini hao wengine wametoa ile, walitia baadhi ya mali waliokuwa nayo. Kwa hiyo wamechukua kale ka ziada tatu ndo wametoa. Hawajatoa kila alicho nacho, ila wametoa ile ziada waliokuwa nayo. Na ni fundisho kwetu katika maisha. Yesu anatufundisha tunapokuwa tunasali misa, ikafika wakati wa kutoa sadaka, wakati wa kutoa vipaji, kumtolea Mwenyezi Mungu matoleo yetu, tukumbuke kitu hiki moja. Kama sadaka ambayo ni ya thamani sana sana kwa Mungu, ni sadaka moja ambayo inagusa maisha yetu. Maisha yetu yenyewe inatakiwa yawe sadaka. Kama Yesu Kristo alivyoyatoa maisha yake kwa ajili yetu sisi, akatoa maisha yake yawe mfano kwa ajili yetu sisi, na sisi hivyo hivyo tunaalikwa kutoa maisha yetu kama sadaka, yawe mfano, yawe mwanga na chumvi kwa mataifa. Kwa hiyo unapokuwa unatoa sadaka yako, kumbuka hilo kwamba usiende pale, bwana leo ni Jumapili ya 32 mwaka B, nitaenda nichukue shilingi 500 au 400 niweke kwenye bahasha 2000 natoa, nimetoa ya kutosha, kwa kweli Mungu ataiona. Mungu anahitaji maisha yako yawe sadaka pia kwake. Uinue moyo wako, uyainue maisha yako, ili hata father akisema, baba paroko au baba padre akisema inueni mioyo, unainua kabisa maisha yako yote, unampatia Mwenyezi Mungu, unamtumikia, unafuata maisha ambayo anatakiwa uishi wewe kama mtoto wake, wewe kama Mkristo. Toa kila kitu, toa maisha yako kwa ajili yake. Uwe tayari kuwatembelea wenye shida, ukiwa na tumaini kwamba hii kazi unayoifanya hauifanyi kwa jina lako, ila kwa jina la Mwenyezi Mungu. Uwe tayari kuwasaidia wenye mahitaji. Uwe tayari kuwasaidia watu ambao hawajiwezi. Uwe tayari kuleta matumaini hata pale ambapo hamna matumaini, ukijua kabisa kitu unachokifanya ni sadaka tosha ambayo unaitolea kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio sadaka. Toa maisha yako. Unapofanikiwa, kumbuka kutoa kile ulichofanikiwa. Toa maisha yako. Mungu anasema nijaribuni nanyi mtaona. Jaribu hilo jambo. Kama wewe ulikuwa unatoaga mamilioni, manini, 500, 200, mia ngapi kama sadaka yako, jaribu pia kufikiria kitu zaidi ya sadaka hiyo ambayo unatoaga kila Jumapili au ambayo unatoa kila siku kwenye misa. Maisha yako, Mungu anahitaji maisha yako kuliko sadaka yako. Toa maisha yako kama sadaka. Jisacrifice. Put yourself on the cross. Put yourself on the service. Jiweke katika huduma, kutoa huduma. Kuna watu ambao wamebarikiwa sana kwa huduma ambazo wanatoa. Watu ambao wanachukuaga bahasha kila Jumamosi na kuzisambaza kwenye majumuiya. Watu wamebarikiwa, wametoa maisha yao. Hawalipwi, hawafanyi, lakini wanasema Mungu anatulipa. Tumejitoa muda wetu kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kazi ndogo sana. Kwa hiyo na wewe jitoe sadaka. Hata mimi mwenyewe hapa nipo nimejitoa sadaka kuwa na kutafakarisha na kupatia matumaini na kujenga na kutia moyo na kuimarisha. Kwamba unapokuwa unatoa sadaka, kumbuka hilo jambo kwamba na Mungu anahitaji pia maisha yako. Asante sana kwa kunisikiliza, tuko pamoja. Hii ni Jumapili ya 32 ya mwaka B. Kumbuka yule mama maskini alitoa kila alicho nacho. Aligusa maisha yake mpaka kwenye umaskini wake wote. Ni mwaliko kwako pia, ni mwaliko kwangu mimi pia. Tuzidi kuneemeka, tuzidi kubarikiwa siku zote. Mwenyezi Mungu atubariki. Amina.